Klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini ambaye naweza kusema kwamba ni mpinzani mkubwa wa Mamelodi Sundowns. Sasa kupitia kurasa zao za kijamii tukianza na Instagram, Twitter na Facebook, wameweka ujumbe ambao umesomeka wa maandishi mengi kidogo, wa maneno mengi, na lengo kuu katika waraka huu ambao waliuandika Kaizer Chiefs ni kuhitaji mashabiki wa Kaizer Chiefs wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo wa hivi leo kati ya Mamelodi Sundowns versus Yanga, na kuhakikisha kwamba mashabiki wa Kaizer Chiefs wanaipa nguvu, wanaipa support ya kutosha klabu ya Young Africans. Na hili Kaizer Chiefs wamesema kama wanarudisha fadhila kwa kile ambacho walishai kufanyiwa vizuri na mashabiki wa Young Africans pindi walivyokuja Tanzania, na ikumbukwe kipindi hicho walikuwa wamekuja Tanzania kucheza na Simba Sport Club, na mashabiki wa Yanga walionekana kuisupport timu hiyo ya Afrika Kusini, na naweza kusema kwamba kile ambacho walikifanya Yanga basi kumbe Kaizer Chiefs hakusahau au hakuchukulia kitu ambacho ni kidogo kwa kile ambacho walipewa au support ambayo walipewa na mashabiki wa Young Africans. Wameona ni vyema wakarudisha fadhila kwa kuhakikisha nao wanawapa nguvu, wanaipa nguvu klabu ya Yanga kwa kuhakikisha kwamba mashabiki wa timu hiyo ya Kaizer Chiefs wanajitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu ya Young Africans na kuhakikisha kwamba wanaipa nguvu mwanzo hadi mwisho, hadi kuhakikisha kwamba hadi dakika zote kutamatika za mchezo. Sasa kumekuwa na maswali na maswali yenyewe ni kuhusiana na namna ambavyo Kaizer Chiefs wamehakikisha kwamba wanaipa support klabu ya Yanga, na naweza kusema kwamba hii kitu si kitu cha kwanza kabisa kuonekana katika football, hususan timu fulani kuhakikisha kwamba wanahamasisha mashabiki wao kwenda kuipa nguvu timu fulani, na hii tumeiona Ulaya kule, baadhi ya timu ambazo zimeonekana kuipa nguvu timu moja baada ya kucheza na mpinzani wake na kuhakikisha kwamba wanakuwa kitu kimoja, na maanisha kwamba wanakuwa kama familia. Kwa hiyo Kaizer Chiefs na Young Africans inaweza kusema kwamba kama familia au wamejenga undugu ambao wenye manufaa kwa timu zote mbili, kuhakikisha kwamba timu hizo zinanufaika kupitia mmoja mmoja. Kwa hiyo kama Kaizer Chiefs walivyonufaika kupitia mashabiki wa Young Africans, basi Young Africans na wenyewe leo hii watanufaika kupitia mashabiki wa Kaizer Chiefs kwenye mchezo ambao ni wa muhimu sana, na ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana, kwa sababu ni mchezo ambao utatupa majibu kamili nani ataendelea katika hatua hii, hususan katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo kwa Young Africans kama tunavyojua wanahitaji kupata goli moja au zaidi ya goli moja ili kujiwekea ushindi au kujiwekea maximum percentage kubwa ya kutinga hatua inayofuatia, yani hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni mchezo ambao wa namna yake na ni mchezo ambao unasubiriwa kila pande, hususan barani Afrika na nchi na viunga vyake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa mashabiki wa Kaizer Chiefs kama wataenda kuipa nguvu Young Africans, nadhani Young Africans watafeel kama wako home. Ukiachana na ile hali ya kufeel kama wako away, basi ile hali itaondoka na kuona kwamba wako home, na nadhani inaweza ikapa pressure kubwa sana Mamelodi Sundowns baada ya kuona wingi wa watu au wingi wa mashabiki ukiipa support klabu ya Yanga, na kama wenyewe watashindwa kuhamasisha mashabiki wao kujitokeza kwa wingi, nazungumzia Mamelodi Sundowns, naweza kusema kwamba inaweza kaa siku mbaya sana kwao kutokana na mchezo ambao Young Africans mchezo huu wana njaa sana kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ambayo inafuata, yani hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezo ambao utakuwa bora sana kwa timu zote, na nadhani sitategemea kuona timu zote hususan dakika za mwanzoni zikifunguka, na nadhani makocha kwa namna mchezo ambao kama ulitazama mchezo ambao uliisha katika dimba la Benjamin Mkapa, makocha wote walikuwa na mbinu ambazo naweza kusema kwamba zinalandana ila zina tofauti kidogo, ukiachana na kocha Mamelodi Sundowns alikuwa anatumia muda mwingi wa kumiliki mpira, ukiachana na kocha Gamondi wa klabu ya Yanga ambaye alikuwa Muda mwingi anahakikisha kwamba anatengeneza dangerous attacking ambazo zinakuwa zinampa pressure mpinzani wake. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni mchezo ambao kwa kweli makocha wote wana experience na makocha wote ni wazuri. Nadhani utakuwa ni mchezo ambao wa namna yake, na nadhani tutajionea kile chote ambacho kitaajiri katika uwanja wa Loftus South Africa. Sasa kama ni mara ya kwanza kabisa mwanafamilia, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, na pia usisahau kuweka maoni yako kuhusiana na